So kuna hii video inasambaa mtandaoni ikimwonyesha Fahyma, mpenzi wa Vanny Boy Rayvanny, akiwa na JB mwigizaji, lakini pia kuna Nelly Kamwelu ambaye ni modo na pia mwigizaji. Wote hao wanashiriki katika series ya tamthilia ya Huba. Sasa kwenye hii video tumbo la Fahyma limegeuka kuwa topic huko mtandaoni, watu wengi wakidhani pengine ni mjamzito, kwa sababu ukimwangalia Fahyma hana mwili mnene. So ukiangalia kitumbo ni kama kimetoka nje kidogo hivi. Watu wengine wengi sana wanaozungumza kuhusiana na hii video wanafikiri labda pengine yawezekana Fahyma ni mjamzito. Ikumbuke kwamba tetesi za kwamba yeye ni mjamzito hazijaanza kutokea leo. Kuna kipindi pia ilizungumzwa hivyo, kipindi kile wametoka kurudiana tu na Rayvanny baada ya kuanza kupostiana na nini, zilikuwepo nyingi sana hizo huko mtandaoni zikisema kwamba Fahyma ni mjamzito. Lakini baadaye ikaja kuonekana sio kweli, kwa sababu picha zake zilizokuja kuonekana baada ya hapo hakuwa na tumbo kubwa ama tumbo la kuonyesha kwamba pengine anategemea kupata mtoto. Lakini kwa hii video though haionekani vizuri sana, inaonekana ama wengi wanadhani pengine Fahyma ni mjamzito. Hii video imeshutiwa Zanzibar Forodhani, ambako wamekwenda huko nafikiri kwa ajili ya kushoot maybe ama good time, lakini naweza nikasema hivyo kwa sababu kwa kuonekana wote watatu hapa, JB, Nelly Kamwelu, Fahyma, ambao wote hawa wana uhusika unaofanana kwa maana ya kwamba wanacheza kama familia kwenye series ya Huba. So pengine wamekwenda Zanzibar kwa ajili ya kushoot. Kwa hiyo wengi baada ya kuona video hii wameona kama Fahyma pengine ana kitumbo cha ujauzito. Sijui kwako unaionaje? Nitakuachia hapa uitazame pia na useme unafikiri kweli ni ujauzito huu ama ni tumbo tu, pengine kashiba nini Fahyma kajisahau kitumbo amejiachia na nini, kwa sababu siku hizi pia kaanza mazoezi, anaenda gym, anapiga sana tizi. Kwa hiyo nafikiri labda unaweza ukafikiria ameshiba tu au vipi? Niambie, wewe unaona kama ni tumbo la ujauzito ama kwako unaichukuaje? Kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.